Kina mama, zile harakati zetu za kuhakikisha tunamkomboa mwanamke, tunamweka kwenye nafasi nzuri, tutakuwa hatujafanikiwa. Kwa niwaombe sana, na hapa nitoe maelekezo kwa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Serikali ilisimamisha ile mikopo ya 10%, 5 kwa kina mama, 5 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwa taarifa nilizo nazo, michakato imeshakamilika. Na kwa taarifa nilizo nazo, fedha zilizotengwa zinapaswa kugawiwa tangu iliposimamishwa. Yaani hamsianze kutenga sasa hivi tunaposema mchakato uko tayari. Tangu aliposimamisha fedha zipo kwenye akaunti zinawasubiri akina mama. Niwaombe na niwasihi sana halmashauri, mara moja mchakato ukikamilika, njoni muwaone akina mama masikini, muwakopeshe wajikwamue mikopo ya Mama Samia ambayo haina riba. Waelimisheni akina mama. Walio wengi ndugu zangu huku hawapendi riba, hawapendi ile mikopo umiza, hawapendi mikopo baadaye itakayoweka kwenye vitu vya hatari, hawataki kuacha ndoa zao, wanataka mikopo ambayo itaimarisha ndoa zao, mikopo ambayo haitawagombanisha na waume zao. Mikopo hiyo haipatikani kwingine kokote bali ni katika halmashauri yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nionge hambuni yeke. Kwani sauti yangu haifiki huko? CCM oye! Nimemwomba, nimemsihi mkurugenzi ahakikishe mikopo itakapoachiwa iwafikie akina mama wanyonge.
Nitatamani kuona kila senti iliyopangwa kwa ajili ya kina mama wa Mlalo wa Lushoto iwafikie kama ilivyopangwa. Na nitaomba mama zangu, utaratibu utakaoletwa unaweza ukawa utaratibu kama ambao unafanyika benki. Msije mkaogopa. Mkishaambiwa mikopo ya Mama Samia inakuja inapita benki, msije mkahofia mkadhani benki mtakamatwa. Hapana, itapita huko, lakini itakuwa ni fedha ya kwenu aliyoleta mwanamke mwenzenu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili yenu. Manolo oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niende kwenye jambo lingine kuhusu kupambana na mila potofu. Maeneo mengi huko kwetu huko, akifa baba, mama, ama uchague kuondoka ama uozeshwe na mtu yeyote, sio wewe uchague, yeyote utapewa. Hiyo ni mila potofu, hatuikubali, hatuibariki, na tutapigana nayo mpaka tuhakikishe mwanamke anapata haki. Tunatamani kuona mwanamke yeyote hadhulumiwi haki yake. Tunataka kuona kila mwanamke anaolewa na mwanaume anayemtaka yeye. Asilazimishwe mwanamke kuolewa na mwanaume eti tu kwa sababu kuna mirathi. Hapana. Akina mama oye! Na mimi nawaomba nyie akina mama muwe mabalozi wa akina mama wengine. Wapo bado wanaolazimishwa kuolewa. Waambieni akilazimishwa kuolewa, mimi hapa leo nitawatangazia namba yangu ya simu. Mpe tu namba anipigie, ambie mimi niko sehemu fulani nimelazimisha kuolewa. Watafika polisi hapo ndani ya dakika 0. Mama aolewe kwa kutaka ndoa yake na mume wake yeye mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Lakini yapo mazingira mengine, akifariki mwanaume unaambiwa wewe unaondoka kwenu na begi lako la nguo, ardhi uliokuwa unalima unapokonywa, ng'ombe uliokuwa unafuga unapokonywa. Mama zangu, nataka niwahakikishie, hiyo dunia ilishaondoka, sio dunia ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio dunia ya Rais Samia Suluhu Hassan. Haki ya kumiliki ardhi ni haki ya Watanzania wote. Na sasa hivi tunarudi bungeni, moja ya eneo ambalo tunakwenda kupambana nalo, hati ya ardhi haitatolewa mpaka pawe na majina haya mawili, la kike, la mwanamke na la mwanaume. Hata kama huyo mtu hajaoa ama hajaolewa.
Lakini kama ana ndoa, unataka kumiliki ardhi, unataka hati, njoo na jina lako na jina la nani? La mke wako. Tunataka kuona haki ya kila mwanamke inalindwa. Manolo oye! Ndugu zangu, tuna shida kubwa ya usalama wa watoto. Hivi sisi mnaotuona hapa jukwaani, kuna ambaye hajamaliza shule hapa? Hakuna. Wote wamesoma, wamehitimu vizuri, wengine wameajiriwa serikalini, wengine wamejiajiri, lakini wapo kwenye nafasi nzuri kwa sababu wamesoma. Sasa wandugu wangu wa Manolo, ukombozi wa mtoto wa kike ni elimu. Ukimnyima mtoto wa kike elimu, umemmaliza. Ukimnyima mtoto wa kike elimu, umeharibu maisha yake. Usipomlinda mtoto wa kike akapata ujauzito akiwa shule, umemmaliza. Hatoweza kufanya chochote katika dunia hii kwa sababu atakosa kitu kinaitwa elimu. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, wakati tunasherehekea siku ya wanawake duniani, tukumbushane kuwasimamia watoto wetu wasome shule vizuri. Lakini sio kusoma tu, wasome na wafaulu. Hawa tunawategemea. Baada ya miaka kidogo, mimi nitakuwa siwezi kusimama kwenye jukwaa kama hili. Atakayesimama hapa yuko katika wale waliovaa hijabu pale. Atakayesimama hapa yuko katika wale waliosimama wanacheza rede pale. Sasa bila kuwalea na kuwasimamia vizuri watoto hawa, hatutaweza kufika popote, kwa sababu maisha ni kurithishana vijiti. Alikuwepo Nyerere akaondoka akamwachia Mwinyi, Mwinyi akaondoka akamwachia Mkapa, mpaka imeifikia mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini Mama Samia na yeye ataondoka, atamwachia binti mmoja wa Manolo hapa inshallah. Manolo oye! Tuhakikishe watoto wetu wanasoma shule na wanafaulu, na tuwalinde na vishawishi, tuwalinde na wale wote ambao wana nia mbaya juu ya watoto wetu, tuwalinde na mafataki. Mafataki oye! Manolo oye!
Oye!
Ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kusema haya. Simsifii kwa sababu yupo kaka yangu Mustafa, njoo. Simsifii kwa sababu yupo. Watu wa Manolo, mna chombo, mna mtu, mna diwani, mna kiongozi mzuri, mna kiongozi mwenye uwezo. Nakushukuru sana kakaangu, nimefika, umenipokea vizuri, tumeenda kwenye mazishi, umenileta hapa, umenisomea taarifa, nimeifahamu Manolo kama vile siifahamu Manolo. Lakini nataka niwaambie, diwani huyu ni diwani mahiri. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kakaangu, wasaidie akina mama kama ulivyosema, wasaidie wanawake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wala si ajabu, wala haitakuwa shida vijiji vyote vikapata wenye viti wanawake, haitakuwa tatizo, haitakuwa shida, haitakuwa shida yoyote. Vitongoji vyote vikapata wenye viti wanawake, wala haitakuwa shida. Na hiyo itakuwa ni salamu nzuri kwamba kaka yangu Mustafa unampenda Mama Samia, unakipenda Chama cha Mapinduzi na unaipenda kata yako ya Manolo. Manolo oye! Hongera sana, asante, unaweza kurudi. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa. Mimi si mtu wa kusifia sana, kwa wanaonifahamu, mimi si mtu wa kusifia sana. Mpaka nakusifia ujue kuna kitu umefanya cha msingi sana. Mbunge wa jimbo hili Rashidi Shangazi, mpeni maua yake, mpeni maua yake. Najua, nafahamu mama zangu, muda umefika. Kuna watu wanajipitisha huko, wanajaribu kukosoa kosoa, wanajaribu kuona kama kuna namna watachokonoa chokonoa, lakini nataka niwahakikishie Rashidi Shangazi ni kisiki cha mpingo. Rashidi Shangazi ni kisiki cha mpingo, hakuna shoka litakaloweza kukikata. Shangazi hatumsifii kwa sababu tu ni mbunge, hapana. Shangazi amefanya mambo mengi kwenye jimbo la Mlalo ambayo huko nyuma hayakufanyika. Kuna maendeleo makubwa ambayo yanaonekana kwa macho, si ya kutafuta kwa tochi. Kuna wengine, mimi natoka kwenye jimbo hili, kuna wengine walikuwa wananifuata, Njoo ugombee Mlalo. Nimewaambia hapana. Mlalo kuna mtu anayetosha kuwa mbunge wa jimbo la Mlalo. Mimi nahitajika kwa wanawake wa mkoa wa Tanga, bado wananipenda sana. Mimi bado nina jambo la kufanya na wanawake wa mkoa wa Tanga, bado ninao sana.